Mwaka 2020 unaonekana kuwa mwaka mzuri sana kwa mwanamuziki Mbosso na pia ni mwaka wa baraka baada ya kufanya mambo makubwa sana katika muziki wa Bongo Flava pamoja na familia yake. Mbosso ambaye anafanya vizuri na ngoma yake Anatamba ambayo ina viewers zaidi ya milioni 1 tangia itoke katika mtandao wa YouTube. Lakini pia tuliona wiki iliyopita Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram alitangaza kuwajengea nyumba wazazi wake na alikuwa na furaha baada ya kukamilisha hiyo ahadi, sababu alitoa ahadi kwa wazazi wake kuwajengea nyumba na alifanikisha hiyo kitu. Tena leo Mbosso amekuja na mengine makubwa kupitia ukurasa wake wa Instagram huo huo, ametangaza kuwanunulia gari aina ya Toyota Alphard wazazi wake. Mbosso anasema Mwenyezi Mungu atutimizie ndoto zetu vijana wote tunaopambana kwa ajili ya wazazi wetu na kesho yetu pia inshallah. Comment amin inshallah kama unaamini kuna siku utatimiza ndoto yako ya kuwapatia zawadi yoyote wazazi wako. Kwenye picha unaonekana wazazi wa Mbosso wakiwa wamekaa kwenye ndinga mpya kabisa ambayo unaiona kabisa imetoka bandarini, lakini tayari ishawekewa plate number. Toyota Alphard, wazazi wamechill na mzazi wa Mbosso ambaye anaonekana yake imefanana sana na Mbosso, mzee Kilunge, akiwa amechill kwenye gari mpya ambayo amenunuliwa na Mbosso. Hii inakuwa ni ishara nzuri na Mbosso anaendelea kujipakulia mibaraka tele kutoka kwa wazazi wake. Ni vizuri zaidi ninapofanikiwa kuwakumbuka wazazi wetu, na nafikiri amekuwa inspired sana na mwanamuziki Diamond ambaye siku zote amekuwa akisaidia familia yake. Tumeona mapenzi ya dhati alionayo kwa mamake mzazi, lakini pia tumeona pia kwa Harmonize ambaye pia alishakuwa member WCB Wasafi akifanya mambo makubwa zaidi kwa familia yake, na sasa hivi pia tunamsubiria Rayvanny siku moja akifanya kitu kikubwa kwa wazazi wake.